Hii Soprano ni ile kitu inaitwa sanamu, si ndio? Robot ibisha anaitwa na Ruto, kila kitu ni esa. Wewe Soprano, wewe Soprano, enda huko Meru na fuga barabara na maji, fuga miti, fuga vijana, wapatie pesa, wapige Wameru wenzao, hata waumize wamama, hata watoto. Soprano wapige. Soprano ni bure, si bure? Si ni bure kama supu ya malenge. Harambee! Wewe Soprano na Kasongo mkwenda nyumbani, hatuna haja na wewe hapa Meru, si ndio? Mtu unajiita ati deputy president na tabia yako ni ya utoto, ati ya kufuga barabara na miti na mawe, ya kuumiza wamama na watoto. Hawa watu wanatembea na Kasongo, tabia yao ni kama Kasongo. Mushara na mukondo, mushara na mukondo, mushara na moici, mushara na muragani, mushara na kithinji. Bure si bure? Huyu Kasongo na Soprano waende wasiende? Mimi nimekuja hapa Meru nyumbani. Mimi ni mtoto ya nyumbani. I don't need your permission to be in Meru. This is home. Na wewe kama ni mwanaume simamisha mimi kufika hapa Meru nyumbani. Nyinyi vijana ya Meru, nyinyi Meru, nimetolea nyinyi kofia. Mimi najivunia vijana wetu wa Meru vile mumejipanga mkatoa watu ya Soprano mbio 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 mbio. Hey! Vijana wa Meru mtashindwa kulinda viongozi wenu? Si nyinyi ni wanaume kamili? Si nyinyi mmetahiri? Nyinyi ni wanaume si wanaume? Mnaweza tishwa na Soprano? Mtu ya sauti kidogo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Hiyo ni mtu ya kutisha wa Meru? Mimi nashangaa. Wewe unasema ati wewe ni fire. Watu wa hapa nyumbani Igembe wanauawa kila wiki na wakora kutoka Isiolo. Wewe umeshindwa kutuma askari hapa kulinda Wameru. Alafu unasema ati wewe ni fire si fire. Wewe ni fire za ngapi? Kama wewe ni fire, kwa nini Wameru wanaumizwa na wakora kutoka pande ya Samburu, kutoka Isiolo? Mambo ya kahawa niliwacha nimepanga shilingi bilioni 7 ya kulipia watu madeni. Wewe Soprano umeshindwa kufuata. Mambo ya majani chai umeshindwa. Mambo ya maziwa umeshindwa. Kazi yako ni kutembea na maharagwe na mchele. Alafu unasema ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure? Kasongo ni bure si bure? Ya mwisho ndio niite viongozi. Andũ aitũ, andũ aitũ, nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkwa nyũmba. Ile shida tulipata kama Wameru na watu ya mlima ni wasaliti wa jamii yetu, wale waliuza sisi kwa Kasongo wakiongozwa na Soprano. Ni msaliti si msaliti? Huyu seneta wa Meru anaitwa Kathuri Murungi, ni msaliti si msaliti? Huyu muhindi anaitwa Rahim, ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nasema andũ aitũ gũkũ taũni rĩ, nĩ mũndũ witũ mwagĩte wa gũthura? Eh? Nĩ mũndũ mwagĩte? Andũ a taũni, nĩ ndamũkania, nĩ ndamũkania, nĩ ndamũkania, mũcarie mũndũ ũraria ũrĩa twaragia, ũhiana ũrĩa tũhiana. Kayarĩ kĩ? Kayarĩ kĩ? Sasa niulize, mkikosa mtu ya kusimamisha hapa Meru, nitaenda kutafuta mtu Nyeri nilete hapa. Ni mtu mumekosa? Na ni maneno gani mko nayo hapa town? Ndeto icio ciĩ taũni ĩno ndikwenda kũigua. Nĩguo? Nĩ mũgũthondeka? Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gũcoke?
Sasa tumesema ndio Meru isimame, wasaliti ya jamii wakianzishwa na Kathuri Murungi na huyu Rahim na wajumbe wote ambayo wamesaliti jamii ya Mlima Kenya, tuwafagie wote waende nyumbani. Tumekubaliana waende wasiende? Tukisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, Rahim, Kathuri, wasaliti wa jamii, huyu gavana Bonoko, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Sasa wacha nimwambie watu wetu wa Meru. Mimi nilipoona Kasongo ametupangia 41 versus 1 vile alitufanyia 2007, atuumize jamii ya Mlima Kenya, nilienda kutafuta our cousin Stephen Kalonzo Musyoka. Si ndio? Si ndio? Nidakira wega. Ni cousin si cousin? Makuzo wapendane wasipendane? Makuzo wakae pamoja wasikae pamoja? Makuzo watafute serikali pamoja wasitafute? Finally ndio niite Kalonzo Musyoka. Munisikize watu ya Meru. Huyu Kasongo ametupangia njama ya kutumaliza kama jamii. Jana huko Roysambu amebomoa vibanda ya Wameru ndio waumie. Pale Nairobi pangia jamii yetu ya Mlima Kenya. Kila siku anabomoa mali zetu. Anatuma askari wanachoma mali zetu. Huyu Kasongo kwa bahati mbaya akirudi, nyinyi wa Meru mtavaa vinyasa. Ametupangia maneno mbaya na lazima tumfukuze. Si ndio? Tumekubaliana? Wangapi wanasema lazima Kasongo aende nyumbani? Harambee! Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Meru nyumbani, the land of my mother, ya kwamba William Ruto aka Kasongo aka mtu ya Singapore aka Zakayo, nikwambie wewe Ruto, umepanga kugawanya Mlima Kenya into Mount Kenya East and West. Hatutakubalia wewe utugawanye ndio utumalize. I want to tell you, William Ruto, you cannot come in between the people of Meru, the people of Embu and the Kikuyu nation. We are one and the same na tuwezi wachana. Katiguo. Na wewe Soprano, my younger brother, hapana tumika vibaya na William Ruto mkiwa na CS Ruku, ate mugawanye Mlima Kenya, ate East and West ndio mtumalize. Sisi tumeamua kama Mlima Kenya tutakaa pamoja kama ndugu na dada, na kura yetu tutaweka kikapu moja, na kura ya Mlima Kenya ikiongezwa na Wakenya wengine ndio itasafirisha Kasongo aende nyumbani, si ndio? Huyu Kasongo ananitukana ati mimi ni mkabila. Nikimtafutia kura alikuwa Mumeru, alikuwa Mwembu, alikuwa Mtharaka, alikuwa Mchuka, alikuwa Mkikuyu, si alikuwa Kipchirchir? Ni si tulijua, lakini tumemalizana na yeye, na ndio sasa tumeshikana with our cousin the Ukambani Nation ambaye ni Mount Kenya South. Sasa tuko Mount Kenya South, Mount Kenya East, Mount Kenya West. Mlima imeshikana kama simiti na tutapeleka Kasongo nyumbani. Sema simiti, sema simiti. Nikisema mlima mnasema simiti. Mlima, mlima. Sisi mlima tumeshikana kama simiti. And nobody.